Yetu na mazingira yenu ni tofauti sana. Leo ni mara yangu ya kwanza kufika shule ya msingi Zimbili, na kama nilivyowaambia mwanzo, wakati nafika hapa, baada ya mwenyekiti kunipitisha kwenye mazingira ya shule na kuwaona wanafunzi kwa mbali, hasa wanaomaliza wakiwa ndani, sikumuuliza mwenyekiti wangu wa kamati ya shule, lakini nilibaki najiuliza mimi mwenyewe kama shule hii inamilikiwa na serikali au ni shule binafsi. Nimejiuliza hivyo kwa sababu mimi nimekuwa nikialikwa mahafali shule tofauti tofauti, shule za msingi pamoja na shule za sekondari. Ukialikwa ukakuta mazingira na wanafunzi wanafanana na hawa niliowakuta Zimbili, moja kwa moja unajua hiyo shule ni shule binafsi. Sijui mnanielewa? Yaani wanafunzi wetu hawa wamelelewa vizuri, wamefundishwa vizuri kiasi kwamba huwezi kuamini kama ni wanafunzi ambao wanapewa elimu bure na serikali yetu pendwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilikuwa pia namuuliza madam hapa, wewe unafanya fanyaje? Kwa nini watoto wako ni tofauti kabisa na shule zingine nilizokwenda? Mwalimu ameniambia kwamba siri ni moja, kuna ushirikiano mkubwa sana kati ya walimu, wazazi pamoja na wanafunzi. Kuna brother Meni nilimuona mmoja hapa alikuwa anasoma habari, anaitwa Venance. Yuko wapi yule? Yuko, kuna kijana mmoja ana kipaji sana nimemuona hapa. Karibu kila kundi nimemuona. Akijiita Godfrey Monyo. Hongera sana. Huyu mwanafunzi mzazi wake yuko hapa. Yupo hapa. Kama hayupo, nimeambiwa unasoma darasa la 5, sio? La 6. Godfrey Monyo kwa jina alilojipa mwenyewe, nadhani ana ndoto ya kuwa mtu fulani kama niliyokuwa nayo mimi nikiwa nahitimu elimu yangu ya msingi. Na mazingira ya nchi yetu yalivyo, kama una hiyo ndoto, unaweza kuendeleza kipaji chako na ndoto yako ikatimia. Mimi wakati tunahitimu nilikuwa na ndoto siku moja niwe kiongozi katika taifa letu. Miaka 25 iliyopita. Nazungumzia mwaka 2000, wengine hapa hawajazaliwa, wengi tu hawajazaliwa. Miaka 25 baadaye, kwa juhudi nilizokuwa nazifanya na kwa kumwomba Mungu na kufanya kazi kwa bidii, leo nimesimama mbele yenu wana Zimbili kama moja ya watu wanaokwenda kupigiwa kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu tarehe 29 Oktoba. Kijana huyu inawezekana kama mlivyomsikia akisoma habari yake, pengine isifike miaka 25 kama ya kwangu, akawa mtangazaji nguli kabisa katika nchi yetu.
Amina.
Unataka kuwa nani?
Mfanyabiashara.
Ameniambia anataka kuwa mfanyabiashara. Lakini hapa tumemwona akisoma habari. Kwa umri wake na kadri atakavyokuwa anazidi kuendelea mbele, ninaamini Atakwenda kuchagua kitu ambacho kitafiti maisha yake yeye mwenyewe kwa huko mbele ya safari. Asante sana. Na mimi baada ya kumaliza hotuba yangu, una graduate mwakani, sio? Mungu akitujalia mwakani, tukifika mwakani wakati wa mahafali yenu na Godfrey Monyo wakati anahitimu, sio lazima niwe mgeni rasmi, lakini naomba mnialike. Na kama Mungu atakuwa amejalia mmenichagua kuwa diwani wenu, maana yake nitakuwa